Ndani yangu sipendi watu ambao wanajikataa kataa. Hata mimi ningekuwa nakataa nisingekuwa mchungaji hapa leo, nisingeweza. Jikubalini, tuwe watu tunaojikubali kuwa tunaweza. Nafasi hii ninaweza. Sema amina kubwa. Kwa nini unajisikia we kama panzi? Mungu anawachukia watu wanaojiona mapanzi. Aliwapiga wana wa Israeli kwa sababu wengine walijiona mapanzi, lakini Joshua na Caleb waliojiona wanaume, haleluya, waliweza. Sema ninaweza. Sema ninaweza. Ninaweza. Sema tena ninaweza. Ninaweza kwake yeye anitiaye nguvu. Ninaweza mambo yote kwa kuwa nina Bwana. Ninaweza mambo yote. Mimi nimesoma. Naweza mambo yote, nampenda Yesu. Naweza mambo yote, nimeokoka. Naweza mambo yote, sema ninaweza. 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 Pigia Yesu makofi. Kuweza ni kuamua tu. Yohana sura ya 11. Yohana Mtakatifu 11. Hapa mkikaa kuna shughuli nyingi, hamtachoka. Kuna shughuli ya kuimba, kushuhudia. Nataka nisome mwenyewe leo kidogo kidogo, wengine mtanisaidia huko mbele. Tutasoma mistari mingi. Biblia inasema, nani anaweza kusoma vizuri tugawane hivi vipande? Anze mstari wa kwanza. Sura ya 11 Yohana Mtakatifu.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta miguu yake kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakifuata kutupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao wadhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Basi hayo Yesu akawaambia wanafunzi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi.
Wacha nisome hapo. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwako kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu angelikufa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, uyasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walikuwapo na Mariamu nyumbani, wakimfariji walipomuona jinsi alivyotoka upesi na kutoka, walimfuata huko wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona anamlia, na wale Wayahudi waliomfuata naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe lililowekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neno hili la uzima, neno la ufufuo. Unatuonyesha ukuu wako na uweza wako na nguvu zako na sifa zako na matendo yako kuwa ni ya ajabu mno. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya ujumbe huu, kwa maana utakwenda kuwafufua wengine kutoka makaburini na kuwainua wengine waliokataliwa wasiinuliwe, Na unakwenda kuwafungua waliofungwa leso wasione, na wale waliofunga miguu wasitembee wala wasifike wanakotakiwa kwenda, na wale waliofungwa mikono wapate kupokea sasa. Wewe ni Mungu uliye hai, nyosha mkono wako katika neno hili na watu wako wapate kufunguliwa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.